Inawezekana umefungwa katika kizazi chako. Leo tunafanya dua ya riziki hapa ya kupata wewe upate mtoto. Mwenyezi Mungu akupe mtoto, riziki hiyo. Lakini umefungwa wewe katika kizazi chako. Subhanallah. Inawezekana mashaitani wamekufunga, ama inawezekana watu wenye macho makali, watu ambao kwamba wenye kufanya fitna na hasadi wamekufunga katika maisha yako. Kwa hiyo katika hali kama hiyo lazima sasa twende tukaisome medicine ya Prophet Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaiangalie medicine, tukaiangalie laboratory, subhanallah, tukakiangalie chumba ambacho Mtume amekielekeza chumba hiko. Utakapoingia na kuweza kufanya upekuzi, basi utapata tiba ambayo kwamba iliyokuwa asili kabisa, itakayoleta natija katika maisha yako, tiba ambayo itakayopelekea wewe uweze kuishi salama katika maisha yako. Kuna watu hapo hawamalizi wiki wala hawamalizi mwezi, lazima waumwe hao au guarantee. Mpaka akiulizwa vipi, asema ndo kawaida yangu, nishazoea. Aliyekwambia maradhi yanazoeleka nani? Yatakuondosha duniani hayo, usicheze nayo. Sema la ilaha illa Allah. Siku yakija kukuzidi hayo, unaondoka mchana kweupe. Subhanallah. Na ndio maana tunapambana na matatizo na shida kama hizo. Leo hata uwe na mali uwe na pesa, wallahi ukiwa mgonjwa wewe, pesa zako utakuwa unazitazama tu. Huna cha kukitumia, unabaki unalia, pesa zangu nitatumia lini? Ushakwama tayari, uko kitandani pale. Huna uwezo hata kuinua mguu, maradhi yamekukwamisha. Hizo pesa utazitumiaje? Chakula kizuri unachokipenda utakula saa ngapi? Subhanallah. Unajazia jazia na mandimu tu na mapilipili ndio unakula ndio unapata ladha. Vyakula vizuri uli kwa sababu afya huna. Ni mtihani ambao ulikuwa mkubwa. Nazungumza na wale wakina mama ambao waliofungwa vizazi vyao, kipatikana ule ujauzito unaharibika. Subhanallah, miaka nenda miaka rudi, hivi sasa uko katika ndoa yako bado hujapata mtoto. Tunazungumzia haya maradhi ambayo yako ndio yanatesa katika jamii. Lakini nawazungumzia wale watu ambao wakilala hawapati usingizi. Subhanallah. Utakuta mtu amekurupuka saa 7 za usiku ameamka, halali tena huyo mpaka asubuhi. Anafanya kazi ya kulinda, wakipita sungusungu nje huko akiwa wanazungumza, wanasema jamani, na mimi miongoni katika watu wanaolinda. Inna lillahi. Sauti inatoka dirishani. Na wale sungusungu wanajibu, basi inshallah tuko pamoja bwana, tusaidie. Kisikia tunamkimbiza mwizi basi nawe ukurupuke. Kuna wengine watu walinzi hapa. Watu wanalinda majumba yao. Hawalali usiku. Usingizi ukipotea umepotea, haurejei tena mpaka asubuhi. Jamani, watu wa design hiyo wapo hawapo? Watu wanapotea. Unajiuliza sasa usingizi umepoteaje poteaje? Subhanallah. Sasa haya ni katika matatizo yenye kuangamiza na matatizo ambayo yenye kupelekea kuleta shida katika maisha yetu. Lakini kuna watu wanapoteza nguvu katika miili yao. Unaweza ukalala ukaamka siku hiyo nguvu huna katika mwili wako, wala hata ile kuinua ndoo tu ya maji kwenda kuoga unashindwa, maana yake nguvu huna, nguvu zimekuishia. Unajiuliza hiki ni kitu gani, lakini hupati majibu. Haya ni katika maradhi yenye kuangamiza. Lakini kuna watu wana kisukari hapa, kuna watu wana maradhi ya pressure hapa, na watu wana vidonda vya tumbo, maradhi ambayo haya hayaambukiziki maana yake. Subhanallah, haya ni maradhi ya mifumo, yani hayaambukiziki. Haya ni katika maradhi yenye kuangamiza na yanatokana na vyakula ambavyo kwamba tunavyokula. Wenyewe mnafahamu vyakula tunavyokula hivi sasa viko katika mfumo wa kisasa. Hata huo mchicha mwenzangu na mimi unakula tu ili mradi uondoe njaa, bado pia una mashaka vile vile. Huo mchicha unasema anakula ili nisife, huo huo unakuletea shida vile vile, kwa sababu unapigwa madawa huo. Subhanallah, tembele hilo linapigwa madawa, 200 yako 300 yako unapata tembele, bado linakusumbua vile vile. Uwezo wa kununua nyama huo. Kwa hiyo sasa tunasema ni maradhi ambayo kwamba yako katika miili yetu hupelekea kuleta madhara na kuangamiza miili yetu kidogo kidogo. Yaani mwili wako unakufa kidogo kidogo kila siku. Maana yake matatizo ya pressure hayaishi, matatizo ya vichomi hayaishi, matatizo ya kichwa hayaishi. Wakati mwingine misuli huwa inabana, subhanallah, kutokana na mshtuko wa damu kutembea kwa kasi. Matokeo yake msuli ukibana katika kichwa chako, kichwa kinauma. Leo mtu anakimbilia dawa, anakula dawa, hajui ana shida gani. Unakimbilia kununua dawa Panadol unakula, lakini haujui shida ni nini. Ni maradhi ambayo kwamba yanatutesa katika maisha yetu.